Tuko hapa kwenye maonyesho haya ya 48 ya Sabasaba mwaka 2024 hapa Dar es Salaam yenye kauli mbiu ya Tanzania mahala sahihi pa biashara na uwekezaji. Na sisi kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania tumeshiriki, na katika maonyesho haya tumekuja kuwaonyesha wadau wetu mbalimbali huduma ambazo zinatolewa na mamlaka, kuanzia usajili wa viuatilifu, utoaji wa vibali vya usafi wa mimea, lakini pia hifadhi ya bioanuwai na mbegu za asili. Na wadau wengi wamekuja kwenye banda letu wakiwemo viongozi mbalimbali na kupata huduma, na wengine wameweza kusajiliwa hapa hapa. Na ninachoweza tu kusema ni kwamba kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba Tanzania mahala sahihi pa biashara na uwekezaji, sisi ndio tunawezesha biashara hasa katika sekta ya kilimo, kwa maana ya kutoa vibali vya usafi wa mimea kwa mazao yote yanayopelekwa nje na mazao yanayoingia hapa ndani kwa maana ya import permit. Na lengo letu ni kwamba bidhaa ambazo zinaenda nje zikakidhi viwango vya mahitaji ya masoko ya kimataifa na ya kikanda. Lakini pia kazi kubwa ambayo tunafanya ni kuwaelimisha wananchi au wakulima na wadau mbalimbali juu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa ajili ya kulinda afya zao pamoja na afya ya wanyama pamoja na mazingira. Kwa hiyo nichukue tu fursa hii kuwaomba Watanzania wote waje kwenye banda la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, wataweza kuja kujipatia huduma hizi zote. Lakini pia wafanya biashara hasa wazao wa mazao ya kilimo wafanye biashara kulingana na matakwa ya sheria ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania ili kuhakikisha kwamba biashara zao zinaenda kukidhi viwango, ni zile zenye viwango, ni zile zenye tija, na mwisho wa siku zitaweza kuiongezea kipato nchi yetu, kupata fedha za kigeni ambazo zitatumika kwa ajili ya kuwezesha shughuli za maendeleo ya uchumi wa Watanzania.